Ambaye ametujalia neema ya kuona pambazuko la asubuhi ya leo. Maana wako wengi ambao walitarajia kufanya mambo mengi na mazuri kwa siku kama ya leo, lakini hawakubahatika kupata nafasi hiyo. Mimi na wewe, Mungu wetu ametujalia neema. Kwa hiyo ni jambo la kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tutakwenda kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Isaya. Tutasoma Isaya 40 mstari ule wa 3. Hapo ndipo kutakuwa na neno letu la asubuhi ya leo. Isaya 40 mstari wa 3. Sijui kama umepata, tusome pamoja. Isaya 40 mstari wa 3. Biblia ninayo inaandika, inasema: sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyoosheni jangwa njia kuu kwa Mungu wetu. Amena. Ndiyo, asubuhi ya leo ninataka tuzungumzie neno fupi kama nilivyoambiwa niandae neno fupi, na ni kweli nimeliandaa fupi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maneno tuliyoyasoma, ninataka tuzungumzie hili neno kutengeneza. Amen. Tutakwenda kuzungumzia neno kutengeneza. Na kwa sababu si neno kigeni kwetu, hacha nitumie lugha kusema kwamba ninataka tukumbushane kuhusu neno kutengeneza. Kibiblia neno kutengeneza mara nyingi linahusishwa na kuunda, kusahihisha au kuleta utaratibu fulani. Amen. Neno kutengeneza linaweza kuwa na maana ya kuunda, kusahihisha au kuleta utaratibu fulani. Hili neno kutengeneza lina maana pana au kubwa kiroho na kivitendo. Linamaanisha kuunda, kufinyanga au kujenga upya, kurekebisha kile kilichoharibika. Haya yote ni maana ya neno kutengeneza. Na kama tumeshataja hapo juu, tutaingia kwa kina kueleza kutengeneza kwa maana ya kuunda au kuumba na kufinyanga. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale, neno hili mara nyingi hutumika kumaanisha kuunda, kufanya kitu kipya au kusababisha uwepo wa kitu. Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye ndiye muumba wangu na wewe, anatajwa kama mtengenezaji aliyeumba ulimwengu na kufinyanga mwanadamu kama mfinyanzi wa udongo. Amen. Na katika kuunda pia au kutengeneza kwa njia ya kuunda, tunaposoma Agano la Kale, Biblia inasema habari za Nuhu. Nuhu alipoambiwa afanye safina katika Agano la Kale, hilo neno kutengeneza ndilo linatumika. Akaambiwa aitengeneze safina kwa maana ya kuunda. Na Nuhu akaingia katika kutengeneza safina au kuunda safina. Alipomaliza kila kitu, ndipo gharika ikaanguka. Na kama vile Mungu alivyotarajia, viumbe vikaingia mle ndani, manyama sijui na nini na nini, wakapata wokovu, wakaokoka na mvua. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tuseme pia kutengeneza kwa maana ya kurekebisha au kurudisha hali ya zamani. Kurekebisha ni fanya ile hali iliyokuwepo irudi tena, ndio kurekebisha. Yaani kitu kilikuwa hivi kikaharibika, alafu kinaomba kurekebishwa ili kirudi tena kwa hali yake ya zamani. Na huko pia ni kutengeneza. Kutengeneza pia inamaanisha kukarabati. Na hii kukarabati ndio kule kurekebisha mambo yaliyoharibika, kama vile kutengeneza nyumba. Ulinunua nyumba yako, au tuseme Afrika mahali tulikotoka, huwa unajenga nyumba yako, unatafuta majani, kwa sababu si wote walio na uwezo wa kununua manjanja. Unaezeka nyumba yako, alafu unaanza kuishi. Lakini baada ya labda mwaka au mwaka na zaidi, utakutana hiyo nyumba inaanza kuvuja. Mvua ikinyesha sehemu, mvua inaingia ndani. Inaomba kufanya nini? Inaomba kukarabati au kurekebisha. Hiyo pia ni kutengeneza. Mahali palipoharibika pafanywe kuwa tena imara. Kurudisha hali ya kiroho au kimwili ya mtu, ukoo au mji uliobomoka. Hizo zote ni kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia neno kutengeneza, na hapa tunakwenda tunaeleza kutengeneza katika hali mbalimbali. Na jambo la tatu tunazungumzia kutengeneza kwa maana ya maandalizi ya kiroho. Kutengeneza njia, maandalizi ya kiroho. Katika Agano Jipya, neno hili hutumika kumaanisha kuandaa mioyo ya watu kumpokea Mungu kama vile alivyofanya katika ile andiko tulilolisoma, Yohana Mbatizaji alivyohimizwa kutengeneza njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kuhusu kutengeneza na tunajaribu kuona kutengeneza, neno kutengeneza katika hatua mbalimbali inavyomaanisha. Kuna kutengeneza, yaani toba na nidhamu. Biblia inazungumzia kutengeneza njia ya toba ambayo ni kuhuzunika kwa ajili ya dhambi na kujitenga nayo, na hivyo kufanya mtu kuwa na uhusiano mzuri na Mungu wake tena. Na huku ndiko kutengeneza ambako mimi na wewe tunahitajika kutengeneza, yaani toba. Na toba Ni kujuta kwa ajili ya dhambi. Sio tu kujuta uache ubakilie hapo, umejuta inaisha. Sorry. Lakini kujuta na kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia kutengeneza. Lazima tutengeneze maisha yetu na Bwana ili kwamba ajapo kulichukua kanisa atukute sisi tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kifupi ninaweza kusema kwamba kutengeneza ni kitendo cha kimungu cha kuleta utaratibu, uzuri na utakatifu pale ambapo kumekuwa na uharibifu au fujo fulani. Huko ndiko kutengeneza. Kutengeneza kitendo cha kimungu cha kuleta utaratibu, uzuri na utakatifu pale palipokuwa na uharibifu au fujo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 18 mstari wa 15 mpaka 20, acha tusome hapo. Mathayo 18 kuanzia mstari wa 15 mpaka 20, kirefu kidogo. Biblia ninayo inaandika inasema hivi: na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasoma andiko hili, linazungumzia kuhusu kutengwa. Tunazungumzia kutengeneza, hatuzungumzie kutengwa. Lakini katika kutengwa kuna Biblia inakuja kuleta njia au ufafanuzi kabla kutengwa hakujawepo, namna gani mnaweza kutengeneza. Ikiwa mimi na ndugu yangu kiroho, tuseme mimi na mama Kashona tumekuwa na itilafu, tumekuwa na mkokotano, au mimi na ndugu yangu wa kimwili tumekuwa na mkokotano, Biblia inasema kwamba ni wazi nifanye njia ya kutengeneza, niende nikamwone binafsi mama Kashona, Tuzungumze kuhusu ile itilafu ambayo tuko nayo. Akinikubali tunapatana, nimempata ndugu yangu, nimemrejesha mbele za Bwana. Lakini ikiwa kama hatutapatana mimi na yeye, hatasikia yale ambayo nimekwenda kumwambia kwa ajili ya kutengeneza, basi nichukue Papa Salomo, sijui nichukue na ndugu Bilombele, twende pamoja kwa Mama Kashona kama vile mashahidi, nizungumze naye tena kwa kutaka kutengeneza mbele ya mashahidi wawili. Kama atasikia na kurudisha moyo wake, tunapatana, nimemrudisha nimempata ndugu yangu. Lakini ikitokea kwamba hakunisikia, basi nisivunjike moyo, niende mbele ya kanisa nikaambie baraza la kanisa, kuna moja mbili kati yangu na Mama Kashona, nimefanya hatua hii na ile, lakini stile hatukupatana. Ninaomba msaada wenu, kanisa liingilie kati, litatuita mimi na Mama Kashona. Tunaanza tena mazungumzo katika njia ya kutaka kutengeneza. Tunazungumzia kutengeneza. Na ikiwa itashindikana, hata sikia na baraza la kanisa, ndipo hapo kunakuja sasa neno kutengwa. Kutengwa ni wakati mtu yuko mwanachama au memba wa kundi fulani, alafu huyu mtu anapotengwa, yani ameachishwa ule wanamemba, hatahesabiwa tena kuwa mwanamemba. Ina maana tunapotenga mtu kwa hali ya kanisa, tunamfanya kwamba yeye si mshiriki wa kanisa lile tena. Lakini hiyo inafikia ikiwa tumefanya hatua zote za kutengeneza na haikuwezekana, ndipo kunaweza kuja kutengwa. Lakini tunalozungumzia ni kutengeneza. Wana wa Mungu lazima tujue kutengeneza kwa maana ya toba. Yaani mtu anapotenda dhambi lazima atengeneze na Mungu. Kutengeneza ni kuwa na ukaribu, kumsogelea Mungu ndiko kutengeneza. Na tunahitajika kila mara, maana dhambi inalinganishwa na uchafu mwilini mwa mwanadamu. Naamini walio wengi kabla hatujaja hapa kanisani tumeingia kudushe tukaoga mwili, lakini itakapofika pande za saa 8, jaribu kufanya tena kwenye mwili wako hivi, uguse kitu cheupe, utaona kile kitu kimepata uchafu, kwa sababu mwili wako tena umekwisha kuchafuka. Na ndivyo ilivyo dhambi katika maisha ya mwanadamu. Tunatenda dhambi kwa mawazo. Hata hivi tumekaa hapa, mawazo yanawaza vitu vingine tofauti, ingawaje tuko mbele za uso wa Bwana. Kwa hiyo tunatenda dhambi kwa mawazo, maneno ya vinywa vyetu tunatenda dhambi. Lakini kilicho muhimu katika hayo maisha ya Ukristo ni kutengeneza. Unapo Roho wa Bwana anapokushuhudia kwamba hili ulilolifanya alieneni sawasawa na maisha ya kiroho, moja kwa moja anguka kwenye magoti, umlilie Bwana, tengeneza.
Mwambie Bwana, nimefanya dhambi, nimefanya hili na lile. Moyo wako ujute, ulie, alafu mwishowe kabisa usilirudilie lile tendo. Kuna watu wana akili za kuendelea kutenda dhambi. Nitafanya alafu nitaomba msamaha. Angalisho, kutengeneza kuko hivyo. Tunaposema kutengeneza ni kujuta na kuacha, sio kuendelea. Tusiwe na tabia ya kuendelea kutenda dhambi. Dhambi zinatutenga na uso wa Bwana. Tunapotengeneza, tutengeneze na kuacha. Tutasoma andiko lingine, tusome katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 4 na mstari wa 4. Biblia ninayo inaandika na kusema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine inaandika Biblia kwamba tusiipende dunia na mambo yaliyomo. Na Biblia inasema kwamba tunapojaribiwa tusiseme kwamba Mungu ametujaribu. Hamjaribu mtu wala hajaribiwi. Kila mmoja wetu hujaribiwa na tamaa za mwili wake mwenyewe. Sitaki nikuchanganye, tunazungumzia kutengeneza na tumeshafafanua kwa kina maana ya kutengeneza. Kwa hiyo tunapozidi kukaa katika maisha ya kutenda dhambi, tumejifanya uadui na Mungu. Lazima tuachane na vitu vyote vya dunia au kuacha dhambi, ndipo tutakuwa marafiki wa Mungu. Na huko ndiko kutengeneza. Maana kutengeneza ni kuwa na ukaribu, kuwa na relationship ya karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kumalizia maneno haya ya kutengeneza bila kusema kuhusu taifa teule la Israeli. Israeli ni taifa ambalo Mungu kwa zamani alilichagua kutumika pamoja nalo. Usiniulize kwa nini Mungu alichagua Israeli. Mungu ana sababu zake za kiungu ambazo haziwezi kuojiwa na wanadamu na tukapata majibu. Anafanya kile anachotaka kufanya kwa sababu zake za kiungu. Israeli ni taifa ambalo Mungu alichagua kutumika nalo. Labda tangu awali walikuwa waabudu halisi, walimpenda Mungu kuliko mataifa mengine. Lakini bahati yangu mimi na wewe, baadaye Mungu aligeukia kwa mataifa na sisi leo tuko Israeli wa kiroho. Kwa hiyo usife moyo kwamba Israeli tu ndio wanapendwa. Hata mimi na wewe tunapendwa, na kwa sababu ya upendo wake alimtoa mwanae wa pekee, kila atakayemwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Israeli, taifa la Mungu, Mungu alifanya mambo makubwa na ya ajabu na taifa la Israeli. Kuna ahadi ambazo Mungu aliwaahidi: mtakapotembea pamoja na mimi msifanye hiki, msifanye hiki, na mkishika haya kutatokea hiki na kile. Na Israeli kweli walimuona Mungu katika mambo yote. Mungu alifanya mambo ya ajabu na taifa la Israeli, lakini kama wanadamu, kuna mara hili taifa la Israeli walikuwa na jirebele kontre Mungu, wakaanza kufanya mambo tofauti na vile Mungu aliwaomba wafanye, wakajitenga na mapenzi ya Mungu. Matokeo ni kwamba Israeli wakaona mkono wa Bwana haupo pamoja nao tena, mpaka wakajikuta wako katika nchi ya utumwa. Lakini walipokuwa utumwani, walifanya hili jambo la kutengeneza. Walianza kujiuliza, tumefika hapa imekuwaje? Wakajuta, wakamwambia Mungu, tumekutenda dhambi, hatukatai, unaweza kufanya chochote kile unataka kufanya, lakini tunachokuomba utuokoe. Na Mungu kwa sababu ni Mungu wa rehema, Mungu mwenye huruma, akatengeneza njia ya kuwaondoa katika nchi ile ya utumwa. Akatengenezwa Musa na nduguye Aroni, wakawa wanaliongoza taifa la Israeli. Walipotoka wakiwa katika safari yao kwenda Kanaani, Mungu alijionyesha kwa mambo mengi katika safari yao. Kwanza walipofika kwenye ukingo wa bahari ya Shamu, wakiwa hapo hakuna njia, matumaini imewakosa. Huku nyuma waliangalia Farao tena anakuja na jeshi lake, wakalia, tunakufa, tunaangamia. Mbele kuna maji, huku juu milima imepanda, hawawezi kukimbia, na nyuma yao anakuja Farao na jeshi lake. Wakawa wamekosa matumaini. Lakini Musa akamwambia Bwana, ni wewe umeniambia nije na hili taifa mahali hapa, tuambie cha kufanya. Mungu akasema na Musa akanyoosha fimbo yake juu ya maji, bahari ikagawanyika, wakapita pakavu. Na walipotoka upande wa pili, jeshi la Farao likawafuatilia, lilipoingia likaangamia lote. Hili waliona kwa macho yao maajabu ambayo Mungu alikuwa anawatendea, lakini hawakutosheka. Walipofika jangwani walikosa chakula, waliomba Mungu akawapa chakula. Pamoja na yote wakamnungunikia Musa na Mungu, wakatenda dhambi ya kumnungunikia Mungu. Biblia inasema kwamba wakapata pigo, wakaanza kuumwa na nyoka wa jangwani. Mungu huyu, Mungu wa rehema, pamoja na kwamba walifanya hayo yote, wakamuomba tena Mungu. Na Mungu akamwambia Musa, wainulie nyoka ya shaba, ili kwamba kila yeyote atakayeumwa na nyoka hapa jangwani, akimwangalia yule nyoka wa shaba apate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia kutengeneza. Musa akawatengenezea hiyo nyoka ya shaba, na wakawa wanaangalia, kwa kweli kila aliyeinua macho yake ameshaumwa alipata kupona. Yule ambaye hakuinua macho yake kuangalia alikufa.
Na huo ulikuwa mfano wa Yesu Kristo ambaye alikuja ulimwenguni akainuliwa kwa ajili yako wewe na mimi, ili kila atakayeumwa na dhambi akikaza macho yake kwenye msalaba wa Yesu akajuta na kutengeneza na Yesu, anapata msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia neno kutengeneza. Kwa maana hii kutengeneza ni kwanza kukubali kosa, ukubali kwamba nimefanya kosa na kujuta kwa sababu ya kosa hilo na kuomba msamaha. Huko ndiko kutengeneza. Mara nyingi wana wa Mungu, hacha niseme mfano huo. Kwetu Afrika tunafuga mbwa kwa ajili ya kuwinda. Lakini kuna jambo la ajabu ukiangalia maisha ya mtu na mbwa Afrika. Wakati mtu anakwenda kuwinda, hasemi naenda kuwinda, anasema tunakwenda kuwinda, tunakwenda. Wanakwenda yeye pamoja na mbwa. Basi watakapoingia porini, ukiangalia vizuri, mwenye kuwinda ni mbwa. Mbwa anaanza kutafuta, ananusa pale nyama mpaka amekwenda kuivumbua, anaanza kukimbizana naye. Mtu huku anapiga kelele, kamata, kamata, fata, fanya. Mbwa kweli anafanya nguvu zake zote, anakwenda mpaka ananasa, anamshika nyama, atampiga chini. Mtu huku yuko nyuma, yeye anakuja anachagua sehemu za kupita, lakini mbwa yeye anapita kwenye miiba na nini, anafuatilia yule mnyama, na akisha kukamata anamtia pale chini, ndipo mtu anafika na kumkuta mbwa ameshaua yule nyama, lakini bado anamnyata kabisa. Atakachofanya mtu ni nini? Anampiga mbwa sasa, ili kwamba aachilie nyama imeshakufa. Mbwa anashtuka, huyu jamaa amenipiga, amekosea ama imekuwaje? Mbona ananipiga? Mbwa anaendelea kushikilia. Lakini utashtuka tena mara ya pili, pa! Huyu bwana haiko nakosea, haiko nafanya makusudi. Mbwa anashtuka, anaachilia. Mtu anakamata nyama, anaanza kumchuna, anamchuna, anafanya nini, anatengeneza. Mpaka pale wanakwenda nyumbani. Akiulizwa natoka wapi? Natoka kuwinda. Sio tunatoka kuwinda, natoka kuwinda. Anakuwa yeye ndiye alikuwa anakwenda kuwinda yeye peke. Anafika nyumbani, wanaanza kutengeneza, sijui kama anaanza kuchoma choma manyama sijui nini. Anasahau kwamba walikwenda, alisema tunaenda kuwinda. Na walipokuwa katika kuwinda, mwindaji alikuwa mmoja, ni yule mbwa ndiye alikuwa anawinda na kukamata. Anaanza kuchoma nyama yake pale na kula kula nyama za kunona nini na nini. Vile vimifupa vyenyewe vilimshinda. Mbwa yuko pale mlangoni anakaa, yuko naangalia mtu anakula anakula. Mbwa anakaa tu anaangalia. Vimifupa vile vyenyewe hawezi kuvunja. Ile mifupa teketeke anavunja kabisa, anatafuna. Ile ngumu ambayo hawezi ndo anatupia mbwa. Lakini pamoja na yote mbwa anasema huyu jamaa anasahau nilivyohangaika. Nifanye nini? Acha nishukuru. Ile mfupa anamtupia, anashukuru, apeleke huku, apeleke huku, apeleke huku. Anahangaika na hiyo mifupa. Na ndivyo maisha ya Wakristo wengi ilivyo kwa leo. Nikiangalia kanisa la kuomba, karibuni 10%, niseme 90% ndio inatumika na 10% haitumiki. Lakini mara nyingi wanadamu tunakosa shukrani.
Tunapokuwa tunakosa kazi, tunapiga magoti, tunamlilia Yesu, nisaidie nipate kazi, sijui nini nini. Tunalinganishwa na mwanadamu na mbwa. Wanapokwenda kuwinda wanakwenda pamoja, anayeshughulika ni mbwa. Anayeshughulika na kazi zetu na uponyaji wa magonjwa yetu ni Mungu. Lakini pale tunapopata pesa tunaambiwa kutoa 1 ya 10. Lakini uangalie mwanadamu aliyekuwa analia machozi mbele za Mungu, nipate kazi, baada ya kupata nyama imegeuka yake mwenyewe. Kutoa sehemu ya 10 kumtolea Bwana inakuwa na shindikana. Tutengeneze ndugu zangu. Sehemu ya 10, ukisoma maandiko matakatifu, si kitu cha hiari, ni lazima. Mimi nikichukua hii koti leo nizawadie mtu au niuzishe, sijui kama miongoni mwenu kutakuwa mtu ananiambia kwamba nimeiba. Lakini sehemu ya 10 Biblia inasema kwamba tunamuibia Bwana kwa njia ya zaka na cha kumi. Usipotoa cha kumi, wewe ni mwizi. Wezi, washerati, hao hawana fungo katika ufalme wa mbingu. Tunafanya kama wawindaji. Tunakuwa pamoja, tunakuwa marafiki na mbwa pale nyama haijapatikana. Ikipatikana tumegeuka adui. Ndivyo tunavyofanya. Tunakuwa marafiki wa Mungu pale tunapokuwa na shida. Lakini baada Mungu ya kututengeneza, kujibu maombi yetu, tumekuwa na advantage, tunasahau Mungu na kusahau kwamba tena kesho shida itakuja, tutakwenda kumlilia yule yule. Lazima tutengeneze hizi tabia. Tunazungumzia kutengeneza. Jameni, wezi hawana fungo katika ufalme wa mbingu. Tutengeneze hii hali. Kama kanisa la kuomba, tutakuwa waaminifu katika utoaji. Hili kanisa haliwezi kubaki maskini. Tunategemea sijui huko juu watusaidie tupate misaada, lakini sisi kama tunaweza kuwa tunatoa sehemu zetu za kumi inavyostahili, tunaweza kutolea watu wengine misaada. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue kutengeneza maisha yetu ya Ukristo, tuenende sawasawa na mapenzi ya Bwana. Tusilinganishwe na wawindaji ambao kwa pamoja wanakwenda kuwinda na mbwa, lakini mbwa akisha kupata nyama imegeuka yake, yeye mbwa hana tena fungo, anahesabiwa kama takataka. Hivyo si vizuri. Tutengeneze hiyo eneo, tumtolee Bwana sadaka zetu na cha kumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunasema tunakumbushana, hacha nikukumbushe kwamba Biblia inazungumzia kwamba siku za mwisho zinalinganishwa na siku za Nuhu. Wakati wa Nuhu, Nuhu alipoambiwa atengeneze safina kwa maana ya kuunda, alianza kuwaambia watu na wengine wakasema huyu ni kichaa. Tangu mababu zetu mvua haijanyesha, leo ndio anakuja kusema mvua itanyesha. Na ndivyo injili zilivyo za watu wengine leo. Hey, Yesu kuja, wewe ukikufa tu ndo Yesu anakuja kwako, hakuna mwisho wa dunia. Kuna watu wanasema hivyo. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa siku za Nuhu. Watu hawakusikiliza. Hata ilipofika kumebaki wiki, Nuhu aliendelea kukumbusha watu, jameni, mvua inakuja.
Baada ya wiki moja, siku 7, mvua itanyesha. Watu hawakumwamini. Na ndivyo ilivyo hata leo. Tunaambiwa Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa, yuko mlangoni. Ukiangalia mambo ambayo inapitika pale Israeli leo na dalili za siku za mwisho ambazo zimeandikwa katika Biblia, mambo yako yanatimia kwenye macho yetu tunaona. Lakini tumepumbazwa mioyo yetu, hatutaki kutengeneza maisha yetu na Bwana. Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa. Lazima tutengeneze, tuwe na mioyo ya toba, tuachane na dhambi, tujute na tuache kutenda dhambi. Yesu anakuja kuchukua kanisa ambalo halina mawaha. Bwana Yesu asifiwe. Tujikaze ndugu zangu, siku tunazo ni siku za hatari ambazo Biblia inasema kwamba imani ya wengi itapoa. Ukiangalia hili kanisa huwa linajaa, lina watu wengi, lakini ikifika siku ya leo tuje tuzungumze na Mungu, viti vyote karibuni viko tupu. Ni kwa sababu watu imani imepoa. Lakini wewe ambaye unajipa moyo wa kuja kila siku, usivunjike moyo kwa sababu ya mtu mwingine. Hii safari ya kwenda mbinguni, mara nyingi kule kwetu sisi Wabembe tunasema inalinganishwa na mkia wa mbuzi. Ukikutana mbuzi wanakaa, kila mmoja huwa anafyagia sehemu yake. Kwa. Tutengeneze maisha yetu na Bwana ili akija atukute tuko tayari. Dunia imefika mahali pabaya. Dunia inakwenda kwa kasi. Kila tunachosema maendeleo kimeandikwa katika Biblia. Siku za mwisho maarifa itaongezeka. Wakati wa mababu zetu hii simu haikuwepo. Ilikuwa uandike barua, na hiyo barua ukipata mtu anakwenda sijui hapa, huyu anapeleka na mwingine anapeleka, ndio inafika. Hata posta haikuwepo. Ilikuwa anachukua muda mrefu ili kwamba yule akusome kule. Lakini leo kwa dakika moja hivi nikitaka niseme na mtu wa Kongo, pa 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 pa, pa, tunamaliza, shughuli inaisha. Vyenye viko napita Australia, sijui Ufaransa, nikiangalia hapo na viona kwa kiona mbali. Dalili za siku za mwisho zinaonekana kwa macho yetu. Biblia inaandika kwamba siku hizo za mwisho mto Efrat utakauka kwa kuachia makundi ya wanajeshi kutoka sehemu mbalimbali kwenda kupigana na Israeli. Ingia kwenye runinga, ingia kwenye sijui Google uangalie ule mto ambao ni mto mkubwa ulikuwa na maji mengi, haupo, umekauka. Vitu vinaenea kwa macho yetu, tuko naona na tunakumbushwa kwamba Yesu yuko mlangoni. Yanayoendelea pale Israeli, kama nilivyosema, ni mambo ambayo imeandikwa katika Biblia, yako yanatimia, tuko naona. Lakini sisi tumekaa kwenye usingizi, hasa hasa sana wahubiri, wainjilisti. Utamkuta mtu nimesimama hapa, kuliko kusema neno la Mungu ninatoa stori za maisha yangu. Ole sana kwetu. Kuliko kukumbusha watu kwamba ulimwengu umefika ukingoni, lazima tukimbilie kwa Yesu. Nitakuja hapa ninasema habari za maisha yangu. Utamkuta mmoja anasema mimi So, nani frere, nani alishafika kwangu hapa? Vile viti ambavyo viko mwangu ni nani mwingine yuko navyo? Binatufaa nini kwa injili? Havitusaidii. Tuambie habari za Yesu Kristo ambaye ndiye anaokoa. Tutengeneze. Watu wanacheza na injili. Mwingine atasema mimi nina watoto wane wanasoma sijui college Alfajiri, mimi wangu wako ku Ecole Belge. Sasa hiyo inatusaidia nini kama watoto wako wako ku Ecole Belge wengine Alfajiri? Katika injili inatusaidia nini? Wala si mfano, lakini majitapo ya bure bure. Tuache tuseme habari za Yesu, tupeleke watu kwenye toba ili waingie katika lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia kirefu, tunalolizungumzia ni kutengeneza, ni kwamba Yesu Kristo anakuja kuchukua kanisa usoni, na kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Lakini Yesu anakuja kuchukua wale ambao hawana mawaa. Lazima tutengeneze, tuwe na mioyo ya toba, kutambua, kukubali ulilofanya kosa au dhambi ulioifanya, ukajute moyoni mwako, na kwa mwisho uombe msamaha na kuacha. Huko ndiko kutengeneza. Hatuzungumzie kutengeneza kwa mantiki ya kuunda, lakini kwa mantiki ya kurekebisha pale ambapo tulikuwa tunakaa tunafanya dhambi. Tuache. Yesu Kristo yuko mlangoni, anakuja kuchukua wale waliotakasa nguo zao, yaani walio na mioyo misafi. Tukawa na mioyo misafi, tutakuwa na matumaini. Parapanda ikilia, na mimi nitageuzwa mwili, nitavaa mwili wa utukufu, nitamkuta Bwana mawinguni. La sivyo, tunapoteza wakati wetu bure. Tuangalie ni nini tunachokifanya. Tusiwe tunamuhitaji Mungu wakati tuna mahitaji yetu. Wakati Mungu anapotuhitaji, tunafanya kama muwindaji, hatujali tena. Ndugu zangu, katika hali na mali tunamuhitaji Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo tumpende Mungu na kazi zake na maneno yake, na Roho wa Bwana akikaa ndani yetu, tutakuwa na matumaini kwamba akija tutaingia naye mbinguni. Bwana atubariki sote. Amen.